Kwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuja kupima afya mimi na mabondia wenzangu. Ushaona bwana, kwa sababu champion yoyote damu salama kwake ndio msingi. Ushaona bwana, kwa hiyo mimi kama mimi pamoja na timu yangu ambayo kiongozwa na meneja yangu Ibrahim Nyange, ushaona bwana, tuko vizuri, tuko poa kiafya, kila kitu. Kwa hiyo mimi napenda tu kuwaambia mashabiki waje kwa wingi siku ya pambano, siku ya Idi Pili, na mimi naamini siwezi kuangusha kwa sababu tumejitahidi sana sasa hivi kufanya vitu mbalimbali, kuteni vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania wataipata burudani iliyokuwa nzuri. Yeah. Kwanza mimi napenda kuwaambia Watanzania wakiwemo watu wa Dar es Salaam, Tanga, Arusha, wapi wapi, waje Morogoro kwa sababu Morogoro kwanza kumetulia, kuna amani tele, kiongozwa na mkuu wetu Alex Mkama. Kwa hiyo yani huku kwetu Morogoro hakuna mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mtu aliyekuwepo mkoa wowote, karibuni sana Morogoro, patakuwa kuna amani nzuri tu na usalama upo mzuri tu. Kwa hiyo mimi napenda kuhakikisha Tanzania nitacheza kiwango kizuri ambacho kinachokihitaji. Naamini siku hii ya Idi Pili itakuwa kama ni surprise kwao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naomba tu waje kwa wingi, na ambao hawatoweza kuja basi walipie tu kingamuzi chao cha Azam wapate kupata burudani hii. Hakuna ugomvi rahisi. Siku zote ugomvi ni ugomvi tu. Ushaona bwana, kwa hiyo kama ugomvi ni ugomvi, hakuna ugomvi rahisi, lakini kubwa zaidi ni kujiandaa vizuri na kumheshimu mpinzani. Mimi naamini performance itakuwa ni nzuri zaidi. Hakuna cha kuwaziba midomo, wache waongee. Umeona, kila mmoja ana haki ya kuongea kile anachokiona. Kwa hiyo kikubwa zaidi wale ambao timu yangu, timu Kiduku Damu, na naamini wataona performance nzuri. Hilo ndio kubwa. Sema inshallah. Kama mimi ninavyosemaga siku zote tunapokwenda kwa bondia watu tunamheshimu. Ukiforce sana mambo yake hiyo, yani ukaforce sasa hivi hapa naenda kumpigia mtu unashangaa unakomba ugali, unashindwa kumalizia mboga. Yaani unamaliza pumzi ya mwisho siku unashangaa jamaa ndo karibu ile linakuja tu wangu wangu. Kwa hapo inakuwa shughuli inakuwa pevu kidogo. Kwa hiyo nitamheshimu pindi nitapona nafasi ya kupiga mimi nitapiga. Yeah.